Simba tuna sasa hivi Simba ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwa mara ya kwanza Simba inafukuza, wanafukuzana na mambo kama hayo. Kwenye hii fukuza fukuza upande wa tajiri inaonekana kama yeye ndo anapunguza watu kuliko upande huu wa asilimia 51 ambao ndo nyinyi wanachama na mashabiki. Lakini kwenye hii fukuza fukuza inatajwa jina la Barbara. Mimi lengo langu hapo je, uniambie kweli tunayaona kwenye mitandao ya jamii, kwa nyinyi watu wa Simba mnayahitaji kuona mna mabadiliko makubwa hadi ya mzee Try Again, alafu mnatamani kweli Barbara arudi, lakini mzee Magori pia anatajwa hapa kuja kukaa kwenye kamati ya usajili yeye pamoja na Kasim Dewji na kina Nkwabi kurudi na kina watu wengine kama hao wanasema wakiwa wanarudi. Lakini mimi nataka uniambie kwenye eneo la mwanamama Barbara ambaye amepata kukaa kwenye klabu ya Simba kwenye nafasi ya CEO na akafanya kwake, kweli au tunapangwa saizi?
Maisha sasa hivi dunia, maisha yote yametoka kwenye mitandao. Hii mitandao sasa hivi, kwa sababu maisha ndio yako huko, tujaribu kuwa makini kwa namna ambavyo tunavyopita katika hayo maeneo. Yako mengi yanasemwa kuhusu Barbara, yako mazuri yanazungumzwa kwa maana anarudi. Lakini mimi niseme msimamo wangu kama mwanachama wa Simba, kazi yangu kubwa ni kumsupport kiongozi wa Simba pindi endapo anapokuwa madarakani,
Basi.
kwa sababu kuu mbili.
Sawa.
Moja, kwa sababu ya mapenzi ya klabu yangu, kwa sababu naamini nikilala nikiamka nahitajika kuisupport ili kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri. Lakini pili, kutekeleza amri ya Muumba mbingu na ardhi aliposema watiini viongozi wenye mamlaka waliokuwa madarakani. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumzia romance za Barbara kurudi. Nilichotaka kuzungumza, kiongozi yote wa Simba anayekuwa madarakani juu ya Simba, kazi yangu mimi kufanyaje? Ni kumsupport. Kwa hiyo kama kweli Barbara atarudi itakuwa jambo jema, kwa sababu atakuja kuiongoza Simba, nami kama mwanachama wa Simba kazi yangu ni kutoa support juu ya viongozi. Wakisema anarudi Clatous Magori anakuwa kwenye kamati ya usajili, mimi kazi yangu ni kutoa support juu ya uongozi huo. Mimi sera yangu sikupishana na uongozi wa Simba pindi endapo nilipokuwa madarakani, sio leo, toka muda huo. Kwa hiyo urudi, kuzungumzwa kwa kurudi kwa Barbara yawezekana ikawa jambo la kweli. Ikiwa jambo la kweli itakuwa kheri zaidi, kwa sababu atakuja kuiongoza Simba Sports. Atakapokuwa Magori mwenyekiti wa kamati ya usajili akapewa, mimi nitaenjoy na nitafurahi, kwa sababu kazi yangu kubwa itakuwa ni kumsupport juu ya kile ambacho anashinda kukifanya juu ya Simba Sports.
Hiyo ndo wewe, huyo ndio mwanachama wa Simba. Na
Kwa hiyo swala la kurudi kutokurudi, mimi nafikiri tuachie muda, tutakuja kuongea, kwa sababu Simba tuna utaratibu wetu wa kutoa taarifa, tuna vyombo vyetu vya habari wana Simba ili kujua. Mimi nafikiri katika tuendelee kuvuta subira.
tumetembea na nyinyi kwenye mechi nyingi sana, hususan hapa Benjamin Mkapa na mikoani, na kuanzia mlipofungwa goli 5 utulivu ulikuwa ni mdogo kwa wanachama, hasa nyinyi ambao ni wanachama ambao mna ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na si mara moja wala mara mbili. Kuna wakati mlikuwa mnanyoshea, baadhi yenu walikuwa wananyoshea mkono viongozi. Ilifika hatua Simba mlifika hatua baadhi ya wanachama walitamani kutaka kuona Mzee Mangungu na Trai wanatoka pale. Leo mnasikia Barbara anakuja, lakini unasema wewe usupport wala upo pamoja, wewe unataka ukiamka huyu ndio kiongozi wa Simba, basi wewe ndio utakaye msupport huyu. Kwa tija ya klabu ya Simba, nafikiri kuna haja kufanya mabadiliko kwenye safu ya uongozi kwa wewe mwanachama kwa msimu ulivyoisha.
Kikubwa mimi naamini kwanza tubaki kuheshimu mitazamo ya watu. Leo hii watu mitazamo wanatofautiana katika haya mambo. Kabla sijajibu swali lako, nitakupa mfano ambao ulikuwa hai. Kuna kundi la kwanza linasema tatizo la Simba ni management ya Simba. Kuna kundi la pili linasema hapana, shida iliyopo kuna mashabiki wenye mvuto wanaongea sana, hawa ndio shida ya Simba wamefikisha hapa. Kuna wengine wanasema hata hapana, wachezaji wetu baadhi yao walishindwa kujituma na kuitumikia Simba Sports. Sasa labda wewe nikuulize Isike, unisaidie. Katika haya maoni ya watu watatu, ni mitazamo ya watu watatu, nani yuko sahihi?
Ngoja mimi nikusikize wewe.
Tusaidiane ili tuweze kupata majibu yaliyokuwa sahihi. Kundi la kwanza linasema tatizo ni management ya Simba.
Na mmepiga watu wengi wamezungumza hilo.
Kundi la pili linasema hapana, kwa sababu kuna machawa kina Promax kina Kisugu wanaongea kila siku, ndio shida. Na kundi lingine linasema tatizo la Simba, wachezaji wa Simba wamekataa kujitoa na kujituma kufikisha Simba hapa ilipo. Swali nakuuliza wewe, mawazo haya watu watatu, nani yuko sahihi?
Binafsi sifahamu, ni mkweli. Kwa sababu nyinyi tunawasikia mara nyingi mkitaja vitu vingi, mna mahitaji mengi, lakini hitaji mojawapo ni kwamba viongozi watupishe, tuingize watu wapya.
Jawabu la swali lako. Jawabu sasa la msingi kutoka kwangu.
Tunawasikia hadi mnaitisha press wakati mwingine mashabiki.
Jawabu la msingi kutoka kwangu ni kuheshimu mawazo ya kila mtu. Lakini kikubwa niseme, mimi ninachoamini kwanza, haya ni mapito kwenye football. Ninachoamini cha kwanza, haya ni mapito kwenye mpira, na hususan ukijipa muda kutafakari mpira wetu, kuna maneno mengine huhitaji kuzungumza mbele ya kamera hizi. Jipe muda, tafakari. Kuna muda mwingine ukitafakari kiundani, kuna maisha ya kula na doto, unajua?
Yanga na Simba.
Unasema wewe, mimi nimesema maisha ya kula na doto, unajua?
Wewe umri huo kama unaogopa kusema mimi nimesema Yanga na Simba.
Hivi maisha ya kula na doto, mwenye kujua malezi kabisa ya kula na doto anawalea vipi watoto wake pindi ndapo anapokwenda sokoni kununua kitu?
Mzazi huyo
Nini anafanya kwa watoto wale wawili akitaka kununua kitu?
ananua huku, anampa huyu nusu na huyu nusu kwenye kizima.
Simuelewa vizuri? Miaka 5 iliyopita kabla ya Simba hajachukua ubingwa mara 4 mfululizo, nani alichukua ubingwa mfululizo?
Yanga mara tatu.
Mara 4 brother.
Yanga ni mara 4.
Mara 3 mfululizo akaja kuchukua Azam, akaja kuchukua tena 4.
Okay.
Kwa hiyo mara miaka 5 Simba ilipitia katika wakati mgumu bila Simba kupata ubingwa. 5 toa 1 ambayo ndani yake alichukua Azam, unabaki na ngapi?
4.
Ulivyofuata baada huyu mara 4, ulivyofuata nani alichukua?
Simba mara 4.
Nini unajifunza?
Kwa hiyo kuna mwaka mmoja umebakia. Kuna mwaka mmoja umebakia kumbe KISUGU kuna mwaka mwingine mtaumia. Kuna mwaka mwingine mtaumia. Kuna mwaka mwingine mtaumia.
Sijasema. Isike, sijasema. Nimesema kuna muda mwingine Isike kaa chini tafakuri. Mimi ninachoamini ni matokeo ya mpira haya. Na kubwa zaidi ambacho mimi ninachofikiria sasa hivi, kuna anguko la vigogo kwenye bara la Afrika.
National bingwa wa Afrika.
Sawa, sijakataa Wydad.
Zamalek bingwa wa Afrika.
Sawa, Wydad.
Sasa kwenye Afrika nzima Wydad ni kawaida.
Ngoja experience ya Tunisia.
Mamelodi, TP Mazembe wao wameenda nusu finali hadi mtu mmoja tu.
Sijakataa hilo. Leo hii juzi nilikuwa naangalia orodha ya vilabu vinakwenda kucheza shirikisho Isike. Unaweza ukasema ile shirikisho ndio ibadilishe iwe klabu bingwa, klabu bingwa ya shirikisho, kwa namna ambavyo vigogo wengi walivyoteleza wako kule. Timu ya tatu kwa ubora kwenye bara lazima la Afrika inacheza shirikisho. Timu ya nne kwa ubora katika bara zima la Afrika iko shirikisho. Ngoja Isike, mimi nakupa hizo data.
Na timu namba 3 barani Afrika unamaanisha Wydad.
Ndio. Mpaka leo na survive kwenye shirikisho. Timu namba 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika sasa hivi ni Zamalek.
Sasa hapo hilo ni anguko inuko.
Wako wapi? Wako wapi?
Zamalek si mabingwa wa shirikisho.
Wako wapi?
Yaani kwa maana msimu huu unapoanza ligi yao ina shida, haijamalizika, lakini yeye anakuwa na shirikisho, lakini ligi kule
Unakwenda wapi? Wako shirikisho. Tulia sasa. Timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika iko wapi?
ipo Tanzania.
Inashiriki katika mashindano gani klabu bingwa barani Afrika?
Shirikisho.
Kwa hiyo unakubali kwamba shirikisho mwaka huu kuna anguko Isike.
Mmeanza kuipamba. Mmeanza kuipamba kabla haijaanza, si ndio? Shirikisho patamu kuliko klabu bingwa, si ndio?
Kwa hiyo Isike, nataka kukwambia kuna muda kwenye football mnapita katika kipindi kigumu.
Kwa ndo Simba anapita kwenye kipindi kigumu.
Miaka 5 iliyopita duniani ukiambiwa klabu ya kwanza Isike itaje, unakwenda kuitaja Barcelona. Duniani itafute Barcelona miaka 3 iliyopita.
Hali tete, chama langu hali tete sana.
Mimi naamini hakuna mwanadamu aliyekamilika. Yawezekana management ya Simba mapungufu ndani yapo, lakini Isike, kumbuka Simba hii na management hii ambayo wana Simba wengi hawakubaliani na namna ambavyo utendaji wao wa kazi, lakini ndio hawa hawa walioipeleka Simba kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kwa miaka 3.
Na ndio hao wamepeleka shirikisho.
Ndio hawa ambao timu leo iko shirikisho, ndio wao.
Maana yake unapozungumzia shirikisho unakwenda kuzungumzia mashindano ya kimataifa. Lakini Isike, jiulize, inakuwaje tunacheza robo finali ya klabu bingwa Afrika mara tatu mfululizo? NBC ligi miaka mitatu hatuna ubingwa. Tukubaliane mimi na wewe kwamba klabu bingwa ni nyepesi, ligi ni ngumu.
Bwana Kisugu anasema kwamba tunabidi tukubaliane hapa mimi na yeye na wewe pia mtazamaji wetu wa Choice Sports TV kwamba ligi kuu Tanzania bara ni kimbembe kuliko Champions League. Mimi sitii neno, nasubiri hapo kwenye komenti zako uniambie, je, Kisugu ananilisha matango ama Kisugu ananipa madini yalojaa vionjo? Bwana, mimi ni Isike kwa mara nyingine, nipo na kamerani bora kabisa, muite Mu Creator, Mu Mavitu, Mu Maujanja, Mu Mufede Mufede, ambaye yeye ndo anakufanya unaona kila kitu kikiwa sawa hapa. Na hapa tuko na Maikoi Kisugu ambaye yeye ni shabiki mwanachama mkereketwa wa klabu ya Simba, lakini pia ni mwanamichezo hai inapofika suala la mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine, lakini inapokuja timu ya taifa ndo ngoma inogile, afile munu apone munu. Nimesikia kuna maneno yanazungumzwa kwamba kapteni wa nchi anataka kupumzika timu ya taifa, kama alivyo mastaa wengi duniani washacheza muda mrefu wa timu ya taifa, huwa wanapenda kupisha kizazi kingine kije. Mbwana Ali Samatta Popa nahodha na mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu hapa katikati na ni kapteni pia timu ya taifa baada ya Haroub Cannavaro kumkabidhi kitambaa miaka kadhaa iliyopita. Inasemekana ameomba kupumzika, lakini inasemekana pia mamlaka imetaka kukaa naye izungumze naye, si wakati sahihi. Tunakwenda kwenye AFCON 2027, tunahitaji kwenda na timu ambayo imeandaliwa na wachezaji mseto wakubwa na wenye age, lakini pia wakubwa kwa uzoefu na vijana ambao kina Kelvin John wanakuja. Kwako mtazamo wa kusikia Popa anataka kupumzika timu ya taifa unaupokea kwa namna gani? Nini maoni yako?
Kwanza Isike, unapozungumzia national team, basi moja ya mashabiki wa national team ni mimi.
Na mimi hapa pia na kameramani wangu yule pale pia na mtazamaji wangu huyu hapa.
Jana nilikuwa nimehudhuria mazoezi ya national team yalikuwa yanafanyika pale Gymkhana.
Nilikuona mzee wangu.
Na leo hii asubuhi toka saa 2 niko katika uwanja wa Mwalimu Nyerere pale Terminal 3 kwenda kuwasafirisha vijana. Naamini saizi huko angani waelekea Zambia zidi ya kupiga na Chipolopolo ya Zambia siku ya Jumanne.
Game 14 Jumanne. Tarehe 11 Jumanne.
Lakini kabla sijaja kwenye swali lako, wakati jana naangalia national team
Mazoezini.
mazoezini pale, kuna kitu Isike nimekisoma, kuna mabadiliko makubwa kwenye national team.
Okay.
Majiant pale, watu ambao unaweza kusema hawa Wakongo sasa hivi kwenye national team, utamtaja Mohamed Hussein Tshabalala. Majiant kwenye national team utakwenda kumtaja Simon Ibrahim Msuva. Majiant kwenye national team utakwenda kumtaja Himid Mao. Lakini 90% ni vijana ambao wanatengenezwa kwa ajili ya 2027. Kwa hiyo mimi nafikiri captain baada ya tafakuri kubwa na mtazamo mkubwa juu ya national team, kwa namna ambavyo vijana wengi ambao tayari wako national team, na naamini mipango madhubuti ya national team kwenda mashindano ya AFCON, Captain Mbwana Samatta anayajua. Kwa hiyo maamuzi ya kuandika barua, mimi nahisi kwake ameona sasa wakati mwafaka kuacha vijana wenye damu changa kwenda kulipambania taifa. Mimi kwangu binafsi nimuunge mkono katika hili na nimpongeze katika hili. Na hii inaonyesha namna ambavyo mwenye mapenzi ya kweli na mtu mwelewa juu ya timu ya taifa. Kama kweli yeye mwenyewe ameamua kuandika barua ya kukaa chini ya kuona namna sasa umefika wakati niwapishe vijana waendeleze gurudumu katika national team, mimi nafikiri ni jambo la kumpongeza sana. Kwa hiyo maamuzi yatabaki kwenye technical bench la Simba. Maamuzi yatabaki kwenye management ya national team. Lakini kwangu binafsi, kwanza nimpongeze Mbwana Samatta kwa katika hiki ambacho alichokifanya. Jambo kubwa brother. Kuona kukaa kufikiria sasa hivi kuna vijana wengi kwenye national team. Yafaa sasa tuwape nafasi sisi wa Kongo tukae pembezoni. Lakini lai yangu kwa katika niko bench. Lai yangu kwa management national team, kwa maana TFF, bado tunamhitaji Samatta kwa mmoja watu wa karibu katika national team.
Kwamba abaki awe anacheza au awe nani? Yani
Mawili wataangalia wao, lakini mimi ndio nilitaka kubwa Kuona kwa mtu wa karibu experience yake moja inaweza kutupeleka ambapo Tanzania tunapohitaji kwenda kuwashauri vijana hawa nini kinatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba taifa linakwenda katika malengo yake. Unajua, tunapokwenda kuandaa mashindano ya timu ya taifa haya, hatutaki kuja kuwa wasindikizaji. Leo serikali wanatoa pesa nyingi kuwekeza kwenye football. Zaidi ya bilioni 286 zinatengenezwa uwanja kwa Samia Stadium Arusha. Hatutaki kuangalia kwa namna ambavyo tunakwenda tu kupamba mji wetu huu, kwa sababu tutakuwa na viwanja vya kisasa. Pia tunahitaji kuonyesha ushindani wa kweli kwenye pitch. Kwa hiyo Isike niseme kupitia Choice Sport nipongeze sana Mbwana Samatta katika hiki ambacho alichokifanya. Lakini kikubwa maamuzi ya mwisho nafikiri kwamba atabaki nayo kocha Ahmed Morocco, maamuzi ya mwisho yatabaki kwa Juma Ramadhani Mgunda. Wao kama jopo la wataalamu watakaa, naamini wataipitia barua Mbwana Samatta, tutapata majibu sahihi.